Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi ni wana PCEA Bahati Martyrs Academy na sisi ndio tunaenda kuongoza ibada ya siku ya leo. Naomba kuwakaribisha nyote na tunaenda kuanza kwa maombi. Mungu uliye juu mbinguni, tunashukuru jina lako tukisema ni asante kwa wakati huu mwema. Mungu aishiye milele, umeweza kutupa uhai Mwenyezi Mungu Baba. Baba, pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, Mungu aishiye milele. Tunapoenda kuanza ibada ya leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaandamane nasi, Mungu aishiye milele. Na tukiona tamati, Mungu aishiye milele, shukrani zote ni zako Jehova. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi naomba sisi zote tusimame tunapoenda kuimba wimbo pamoja, Mwamba Wenye Imara. Wenye imara kwako nitajificha, maji hayo na damu yanisafi na dhambi,
Unifanya mshindi na kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, iwe wa kuokoa. Sina cha mkononi naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na njaa, nioshe nisijafa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Basi tukiwa tumesimama tunaenda kusikia mwito wa kuabudu unaotoka katika kitabu cha Yohana kifungu cha 2 mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuwaita wana praise and worship ambao wataenda kutuongoza katika kusifu na kuabudu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, Mkubwa, Mungu wangu mkubwa, na shetani kadogo kadogo, na shetani kadogo kameshindwa. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mfariji kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mtetezi kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kimbilio kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani? Oh, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Hakuna wa kufanana na Yesu, wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Yesu. Yeah, inua, inua, yeah, inua, hakuna wa kufanana na yeah, bariki, yeah, bariki, yeah, bariki, hakuna wa kufanana na yeah, komboa kweli, yeah, komboa, oh, yeah, komboa, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yahweh. Yeah, bariki kweli, bariki, yeah, bariki, hakuna wa kufanana naye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Lelato Njeri, na tuamini na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako kusema ni asanti kwa kila kitu ulichotupa Mungu wangu. Si kwa kuwa sisi ni wema Mungu wangu, bali ni kwa uwezo wako Mungu wangu. Mungu wangu, kuna wale ambao walikuwa wanatarajia kuona siku hii ya leo lakini hawakuona. Lakini kwa imani yako Mungu wangu tumeona hii siku Mungu wangu. Mungu wangu, nakabidhi kanisa hili katika mikono yako Mungu wangu, kwa kuwa umekuwa nasi kutoka mwanzo wa janga hili na sasa hivi Mungu wangu. Naombea darasa la 8 na darasa la 4 ambao watakalia mitihani yao ya kitaifa Mungu wangu, na naamini kuwa tutaibuka washindi Mungu wangu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, na kwa kuwa familia ambazo zina shida utakuwa nazo Mungu wangu. Familia ambazo ziko katika mahospitali utawaponya Mungu wangu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa
duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako wa nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Haya, tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi chini. Wakati huu naenda kumkaribisha mchungaji aende kuombea watoto.
Thank you. Basi tutaweza kusimama ili tuweze kuomba na kuombea watoto wetu. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru, tunaliabudu hilo jina takatifu, jina ambalo limeinuliwa kuliko majina yote, jina la Mwokozi wetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutuleta katika ibada ya siku ya leo, sisi pamoja na watoto wetu, kwa sababu tunajua unawajali, unawapenda, na Bwana hupenda wakisikiliza neno lako na wakikua katika neema yako. Tunaomba Bwana ukazidi kuwapa amani, ukazidi kuwapa nguvu, ukazidi Bwana kuwaongoza katika mambo yote na katika maisha yao. Ukiendelea Bwana kuwajenga kiroho, wakiendelea kusoma neno lako, wakiendelea kufundishwa hilo neno, likapata mahala katika roho zao, zikawajenga na kuendelea wa watumishi wako. Hata wakati watakuwa watu wazima, Bwana wakachagua kubaki katika neema yako. Wakiendelea na masomo yao, tunaomba Bwana ukawasaidia wakaweza kuelewa, wakaweza kupita mitihani na kuendelea na masomo vyema. Tunakushukuru Bwana, tukiomba ukawalinda na ajali zote, magonjwa yote ambayo shetani huelekeza kwa watoto kutaka kuwadhulumu na kuwanyuma furaha. Tunaomba Bwana wakakuwa katika hali ya furaha wakiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Wewe ni kimbilio na tegemeo letu, msaada wetu wa wakati wote, kwa sababu tuomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tutakili imani yetu na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo umoja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi chini. Basi nachukua fursa hii kuwakaribisha ambao wanaenda kutusomea somo la kwanza na la pili. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Grasha Mbone kutoka shule ya msingi ya PCEA Bahati Martyrs, na somo la leo linatoka kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 22 hadi 24. Na inasema, nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye.
wala hapana mtu atakayeikusanya. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kuwa mimi ni Bwana, nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Na somo linaendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Victor Mark Maina na ninawasomea somo la pili kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu lango la 10 mstari wa kwanza hadi la 6. Na linasema, Yesu aliwaambia, amin, amin, nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingie mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbilia, kuwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa. Na mambo hayo aliwaambia. Na somo limekamilika. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunazidi kubarikiwa. Basi wakati huu tutaenda kusimama tuimbe wimbo kutoka kitabu cha Nyimbo za Sifa.
Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako kwetu. Ni asanti Bwana kwa kutupa nafasi nyingine tukaweza kushirikiana neno lako katika ibada ya siku ya leo. Na tunaomba Bwana ukanena nasi pitia neno lako, neno lako likapata mahala katika roho zetu, likatubadilisha, likatufanya jinsi upendavyo sisi tuwe, tukakufurahisha katika mambo yote na maisha yetu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tunataka kuwakaribisha tena katika ibada ya siku ya leo. Tunaweza keti katika ibada yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo tuna ileta ibada hii na shule yetu ya Bahati Martyrs Academy, ambayo ni shule yetu ya kanisa, na tunashukuru Bwana kwa sababu Bwana anataka kututumia na amezidi kututumia kama watumishi wake. Jina langu ni Peter Mwaura. Watu wengi wamezoea kuniita Reverend PK. Nampenda Bwana kwa sababu yeye ni kimbilio na tegemeo langu. Tunazidi pia kunena juu ya mada yetu ya mwaka ambayo inasema ni kunywa maji kizimani, na tunajua hiki kizima ni Yesu Kristo, na ile mada ambayo tunanena naye tukijenga juu ya hiyo ya mwaka, siku ya leo tunasema ni kufahamu sauti yake, kufahamu sauti yake. Na tukisema hivyo ni kusema ni kufahamu sauti yake Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu amesema tunaweza fahamu sauti yake na tukaifuata, na tukifuata hiyo sauti yake itatuelekeza ama itatupeleka katika uzima wa milele na kutufanya watu wale Bwana anataka sisi tuwe. Katika maisha haya tuna sauti nyingi ambazo tunazisikiza, sauti ambazo zinakuja kwetu kila siku. Zingine tunazijua, zingine hatuzifahamu. Kwa sababu kama hujawahi kukaa na mtu umemsikiliza sana, sauti yake hata akikuita huwezi ukaifahamu. Katika simu zetu ambazo tunazitumia kila siku, huwa tunaitwa mara kwa mara na watu wengi, na kuna ule atakuita na utambue huyo ni fulani kwa sababu unamjua sauti yake, unaielewa vyema. Kuna mwingine atakuita na utashindwa ni nani, utaulizia huyo ni nani. Na kwa kweli ukiangalia watu, ukitazama watu wakipigiwa simu, unaweza jua kwamba anajua huyo ambaye amempigia simu ama humjui, kulingana na vile ataonyesha katika uso wake. Kwa sababu wale tunaowajua kuna vile njia tunapokea ujumbe wake. Na tuna hivyo, na ndiposa tunaitwa kufahamu Bwana na kumjua vyema ili tukaweza kujua sauti yake na tukaweza kumfuata. Tumesomewa neno lake Bwana, na nitataka kurudia Yohana 10 mstari wa 3 unasema, bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina hao na kuwapeleka nje. Katika nchi ya Waisraeli walifahamu sana habari ya kondoo kwa sababu walikuwa ni wafugaji, na wakati ule kondoo zilijua mchungaji na alizijua na majina yao, na alikuwa naenda. Tunaambiwa kondoo nyingi zilikaa katika zizi moja kubwa, na kwa hivyo kila mchungaji alikuwa anakuja na anaita kondoo wake kwa majina na anaondoka, anawaongoza, wanamfuata. Mwingine anakuja anaita kondoo zake na wanamfuata, kwa sababu walikuwa wamemfahamu, kwa sababu hata yeye alikuwa anawajua. Na hivyo ndivyo tunaambiwa tukimjua Mungu wetu, kwa sababu huwezi ukajua sauti yake kama humjui, basi utaweza hata kujua sauti yake na utaifuata wakati hiyo sauti inakuita uifuate. Na Kuna mambo machache nataka kunena juu yake siku ya leo, jinsi ya kujua sauti yake Mungu na kutafutisha hiyo sauti na zingine ambazo zinatuita, kwa sababu pia shetani huitana, na kama huijui sana sauti yake Bwana hautaweza kujua hiyo ni ya shetani. Jambo la kwanza tunaambiwa ni ya kwamba sauti yake Mungu, sauti yake Yesu Kristo inalingana na neno lake. Sauti yake Bwana Yesu Kristo inalingana na neno lake. Kwa hivyo hakuna vile Mungu atanena mambo ambaye hayaambatani na neno lake ama yale yanapingana na neno lake, kwa sababu yeye hakai hivyo. Yeye hakuna wakati ataongea leo na kesho aseme si kusema hivyo, abadilishe na aanze kusema maneno mengine, kwa sababu Mungu hunena ukweli na ukweli haubadiliki. Kwa hivyo vile atanena leo, hivyo hivyo kesho ndivyo atakavyonena, kwa sababu ni ukweli na ukweli hubadiliki. Uongo ndio hubadilika, lakini ukweli unakuwa ni ukweli. Na kwa hivyo unajua hiyo ni sauti ya Mungu wakati mambo ambaye anakueleza, sauti inakueleza ni yale mambo yanaenda sambambe na neno lake Mungu. Kama haiendi sambambe na neno lake Mungu, basi unajua mara moja hiyo sio sauti ya Mungu na inaachana naye. Jambo la pili tunaambiwa neno ama hii sauti inaambatana ama inaonyesha tabia yake Mungu. Na tunaambiwa Mungu yeye ni mwenye haki. Yeye ni mwenye haki Mungu huyu ambaye tunamwamini. Huyu Mungu tunayemwamini tena anaambiwa ni muaminifu. Ni muaminifu kabisa. Huyu Mungu ni Mungu wa upendo. Na huyu Mungu pia hutusikiza wakati tunanena na yeye. Kwa hivyo ukisikia sauti ambaye inaambatana na hayo, inaonyesha uaminifu, inaonyesha uhaki wa mambo, inaonyesha upendo, unajua hii ni sauti yake Mungu. Kama haionyeshi, kama inakupeleka kwa vita, hiyo sio sauti yake Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inaambatana na tabia zake kabisa kabisa, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwa hivyo ndivyo tunaambiwa inatupasa tusome neno lake Mungu ili tukaweza kujua tabia za Mungu ziko namna gani, tukaweza kujua neno lake Mungu. Na kwa hivyo tutaweza kujua, kama unanijua, unajua tabia zangu, unajua jinsi ninavyonena, utanitambua, utatambua. Hata nikija niitane usiku, hata kama hunioni, utatambua huyo ni Reverend PK. Lakini mtu ambaye hanijui, maybe ameniona tu siku moja, hataweza kujua, hataweza kufahamu. Na kwa hivyo ni vizuri tupate wakati wa kusoma neno lake Mungu, tunakaa na yeye, tunatumia muda kukaa na yeye ili tukaweza kumfahamu vizuri, ndiposa wakati ananena nasi tunaweza kusikiza hiyo sauti yake na kuifuata. Na jambo la tatu tunaambiwa hii sauti yake Mungu inatuelekeza tu kuwa watu wema kabisa. Inatuelekeza kuwa watu wema kabisa. Yes, hii sauti yake Mungu inatuelekeza, inatusaidia ili tukaweza kumfahamu Bwana vizuri na pia kumwamini na kuongozwa na yeye. Na diposa unajua hii ni sauti yake Mungu, sauti ambaye haikufanyi kuwa mwema, haikusaidii kuwa mwema, labda ni kuondoa, inakuondoa katika wema wake Kristo. Unajua hiyo sio sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inataka kukufanya vyema. Ni kama hawa wako shule, mwalimu mzuri anataka watoto wawe wazuri. Akiwa grade 1, akienda grade 2 amekuwa mwema kuliko vile alivyokuwa katika grade 1. Hivyo hivyo ndivyo Bwana anataka sisi tuwe. Vile nilivyo leo, kesho anataka mimi niwe mwema zaidi, na anafanya hivyo kwa neno lake. Kwa hivyo tunaambiwa tuwe watu wana tabia ya kuwa na masikio Na pia kusikiza Bwana anavyonena na sisi, kwa sababu ni katika kusikia mambo hayo ambaye tutakuwa, hata kama ujumbe huupendi, kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu ananena na ujumbe mwenyewe labda hatuutaki, lakini ni vizuri kujua hata kama hatuutaki, hiyo ndiye kweli, kwa sababu Mungu hakuna wakati ananena uongo, na tuifuate hata kama hatutaki. Akikuita mfuate hata kama hautaki, kwa sababu yeye hawezi akakosea. Sisi binadamu ndiye hukosea, kwa sababu sisi ni binadamu, lakini Mungu hakuna wakati yeye ataweza kukosea. Yeye wakati wote anatuelekesha, lakini adui sauti yake inatuelekeza kufanya mabaya, sio mazuri. Inatuelekeza kuwa wabaya, sio kuwa watu vile Mungu anavyotaka sisi tuwe. Na hii sauti ya Mungu, kwa sababu inataka kutufanya wema zaidi, inatusaidia na inatuhimiza kukaa maisha ya utakatifu. Ukisikia sauti ambayo inakutoa katika utakatifu, sauti ambayo inakuhimiza kufanya mambo ambayo hayatakufanya uwe muaminifu, mambo maovu, unajua mara moja hiyo sio sauti yake Mungu na unaikataa. Na jambo la mwisho tunaambiwa hii sauti yake Mungu tunaitambua, tunaijua, kwa sababu hii inaleta amani katika maisha yetu. Kila wakati tukimalizia ibada, hata siku ya leo tunasema, na amani ya Mungu ipitao akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati tumemwamini Mungu, yes, tunakuwa na amani katika roho zetu, hata ingawa mambo hayakai vile tungetaka yawe, hata wakati hakuna pesa, hata wakati kuna magonjwa kama hii iko inaitwa corona, hata wakati hatuna marafiki, tunakuwa na hiyo amani yake Mungu ndani yetu. Na mtu mmoja alisema, kama huna amani usifanye jambo. Yes, usifanye jambo, kwa sababu jambo utakalolifanya wakati hauna amani halitakuwa ni kweli. Mungu anatuonyesha. Saa zingine watu wanauliza, ninajua ni mapenzi ya Mungu namna gani? Utajua ni mapenzi ya Mungu wakati uko na amani. Kama huna amani, ujue hiyo sauti ya Mungu inanena na wewe, na Mungu hutumia hivyo kutukanya na kutuonya ya kwamba sasa tunaelekea katika hali mbaya. Lakini wakati tuko na amani, basi usiogope, wewe endelea, kwa sababu Mungu yuko hapo. Kwa hivyo tuendelee kuelewa hii sauti yake, na tukielewa tunakubali kuifuata, kwa sababu itatuelekeza mahali tunapotakikana tuwe, na itatuelekeza katika uzima wa milele. Sauti nyingine itatuelekeza mahali hatutakikani tuwe, sauti nyingine itatuelekeza jehanamu. Mungu awabariki na watendee mema. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako lina nguvu, neno lako huhimiza, neno lako hutupa amani na furaha. Na tunaomba Bwana ukazidi kunena nasi na ukatusaidia tukaielewa hiyo sauti ili tukaifuata. Wewe ni kimbilio na tegemeo letu, kwa sababu tuomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Asanteni sana. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya neno lake ambalo amenena nasi na unena nasi kila siku. Ni nafasi nyingine njema, tutamwabudu Mungu kwa kutoa matoleo yetu. Na najua wengine wametoa, wengine watatoa kupitia akaunti zetu na pay bills, na kuna wale wataleta. Ni nafasi njema ambaye Mungu ametenda, ni heshima kubwa ambaye Mungu hutupa. Tusimame tukaomba ni kwa ajili ya sadaka. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukikushukuru siku ya leo kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetutendea na baraka nyingi Bwana ambazo tumepokea kutoka kwako. Na tunakushukuru pia kwa kutupa heshima ya kutoa ili Bwana kazi yako ikaendelea.
Tunaomba ukabariki hizi fedha ambazo tunapeana fungo la kumi na sadaka. Tunaomba Bwana ukabariki pia kazi ile itatenda, na hata zile tumebakisha Bwana pia ukazibariki na kazi ambazo tutafanya nazo zikawa ni za kubarikiwa, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Na sasa amani ya Mungu ipitao akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. God bless you.